أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu iliyopita, katika mazungumzo yetu juu ya nafasi na haki za mwanamke katika jamii, tulianza kuzungumzia mtazamo wa Kiislamu kwa mwanamke na ule muamala wa kiakhlaqi ambao Uislamu umeuweka katika kuamiliana na kuingiliana na mwanamke. Taban, baada ya maelezo marefu ya huku nyuma ambayo yalizungumzia jamii mbalimbali ambazo si za Kiislamu. Sasa katika darsa iliyopita tumejifunza juu kwanza ya dhana ya usawa. Tukasema ulimwengu wa sasa hivi unapigania usawa baina ya mwanamke na mwanaume. Na tunaposema hivyo tunakusudia baina ya mke na mume, baina ya baba na mama, baina ya dada na kaka yake na mfano wake, yani pawepo na usawa. Tukasema kwamba dhana ya usawa haiko mutlaq, yani haiko katika kila kitu. Haiwezekani kamwe mwanaume na mwanamke kuwa sawa katika kila jambo. Na ndio maana tukasema kwamba Uislamu unapigania dhana ya uadilifu badala ya usawa, kwa sababu usawa mara nyingine unaweza ukawa ni dhulma, na mifano tuliitoa katika darsa iliyopita. Kwa hivyo si kila usawa ni uadilifu, lakini baadhi ya usawa inaweza ikawa ni uadilifu. Kuna maeneo ambayo usawa unawezekana na kuna maeneo ambayo haiwezekani viumbe wawili hawa kuwa sawa. Na katika maeneo ya usawa tuliona kwamba ndio maana Qur'an inasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi, kwamba wana haki hawa wanawake kwa waume zao kama ambavyo wana wajibu kwa waume zao. Kwa hivyo ile mithlu alladhi, kwa mfano wa ile haki walokuwa nayo, ule wajibu walokuwa nao, inaonyesha usawa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo watu wanaweza kutendeana kwa usawa baina mwanaume na mwanamke. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi kwenu, ni sitara kwenu, ni nguo kwenu, na nyie vile vile ni sitara kwao, ni vazi kwao, ni nguo kwao, ni heshima. Maanake wanajenga heshima wao, kama ambavyo mwanaume anapata heshima kwa kuoa, mwanamke vile vile anapata heshima kwa kuolewa, na kila mmoja anamsitiri mwenzake kwa kadri sawa. Sasa haya tuliyazungumza kwa kirefu, lakini tukasema kwamba, na hapa ndipo tutakapoanzia darasa letu la leo insha Allah, Kwamba kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheria za Mwenyezi Mungu, taratibu za Mwenyezi Mungu zimeasisiwa katika misingi ya kuzingatia maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu, yani mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tunapotizama haki na majukumu, tujue kwamba majukumu na haki zilizokuwepo kwa mwanaume na mwanamke zimetolewa na Mwenyezi Mungu kwa kuzingatia maumbile yao, kwa sababu sheria za Kiislamu mara nyingi sana zinazingatia maumbile, haziendi kinyume na maumbile. Na hii ndio maana ya aya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yoyote ile ila kwa kadiri ya alivyoipa. Kaipa maumbile gani, ataipa wajibu na haki kwa kuzingatia maumbile ya nafsi ile. Kwa hiyo maumbile yako yanakubali nini, Mwenyezi Mungu atakufaradhishia kufanya. Kama kuna mambo ambayo maumbile hayawezi, hayakuumbwa hivyo, Mungu hawezi kukuambia ulifanye hilo. Yani hivyo ndio Kiislamu ilivyokuwa. Na mara nyingi tunasema kwa mfano, uwezo ukashurutishwa kupaa, na kama hutopaa utaadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu hajakuumba katika maumbile yanayokuruhusu wewe kupaa. Kwa hivyo kila ambalo tumeambiwa tulifanye linaenda sambamba na maumbile, kwamba maumbile yako yanaweza kulipokea, yanaweza kulifanya, na ndio maana utaulizwa kwa nini hukulifanya. Sasa msingi wa mazungumzo yetu hapa ni kwamba maumbile ya mwanaume na maumbile ya mwanamke yako tofauti. Kwa hivyo lazima majukumu yao vile vile yawe tofauti. Na tofauti zao ziko katika nyanja nyingi sana: kifiziolojia, kibiolojia, kisaikolojia na katika nyanja nyingine mbalimbali. Kifiziolojia, mwanamke ukimtizama ni yuko tofauti kabisa na mwanaume. Umbo lake likoje? Uso wake ukoje? Mikono yake ikoje? Ngozi yake ikoje? Hata mwendo wake ukoje? Si sawa sawa na mwanaume. Kwa hiyo physical ukimwangalia yuko tofauti, na iko wazi tu kwamba ukitizama jogoo na mtetea hawafanani. Na hoja yetu sisi Waislamu ni kwamba mambo haya hayajafanywa kwa bahati mbaya, yamekusudiwa na Mungu, kwamba mwanamke hata mkono wake ni tofauti na mkono wa mwanaume, sauti yake. Na ndio maana amefundishwa na Qur'ani namna ya kutumia sauti. Hawezi kuitumia tu hivi hivi, kwa sababu sauti yake si sawasawa na sauti ya mwanaume. Kwa hiyo unamuona kwamba yeye muonekano wake ni tofauti na mwanaume. Lakini kibiolojia mwanaume hawezi kubeba mimba wala hana kifua cha kuweza kumnyonyesha mtoto. Na jambo hilo si kwamba ni bahati mbaya, yani limewekwa maalumu, yale maumbile yamewekwa makusudi na Mungu ili yafanane na jukumu atakalopewa katika jamii. Kwa hivyo mwanaume hawezi kuwa na maumbile yale, mwanamke ana maumbile yale, na atakapojifungua mtoto anaweza kumpa kata katika kifua chake akamlisha, akampa chakula. Mungu katofautisha hali kama hiyo. Hata kisaikolojia, mwanamke ana nafsi na roho ya huruma na upole kuliko mwanaume. Mwanamke ni mpole sana, ana huruma. Mwanaume ni mkakamavu, jasiri, huruma kwake inachelewa ukimlinganisha na mwanamke. Sasa ile huruma iliyokuwepo kwa mwanamke haikuja bahati mbaya, imewekwa makusudi ili ifanane na jukumu la msingi la mwanamke. Sasa kama utapata baadhi ya wanawake kama leo hii tunavyosikia, ambao ni makatili, wana roho ngumu, wanaweza kuua watoto wao, wanaweza kuadhibu watoto wao, wanaweza kufanya mambo makubwa makubwa, wale hawatopimwa, hawatoingia katika duara la jumla la tabia ya wanawake. Hii ni hali ya kawaida inaweza ikajitokeza katika jamii, kama ambavyo tunaweza tukamuona mwanaume vile vile Anakosa baadhi ya sifa za mwanaume. Kwa hivyo kila nyanja ukimtizama utaona yuko tofauti na mwenzake. Na mambo haya yamepangwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Mungu hafanyi jambo bila sababu. Na ndio maana utaona vile vile kuna maelezo mengi. Niliwahi kusoma vile vile mafeministi hawa wanaopigania haki za wanawake wanajaribu kuonyesha mwanamke si dhaifu hivyo mnavyosema, bali ana nguvu zaidi kuliko mwanaume, ni strong zaidi kuliko mwanaume. Katika mifano waliotoa, walitoa takriban mifano mitatu. Wanasema lau kama utamchukua mwanaume na mwanamke leo hii ukawazuia mahala bila chakula, kwa wafungia, basi baada ya siku 3 au 4 mwanaume atakufa, lakini mwanamke atakaa kiasi siku 7 ndio afe kwa njaa. Kwa hivyo wanataka kuonesha kwamba si kiumbe dhaifu, lakini hapa tunalozingatia ni viumbe tofauti. Ikitokea hali kama hiyo, ina maana inathibitisha uwepo wa tofauti baina ya viumbe hawa wawili. Lakini katika mambo wanasema kwamba lau kama mwanaume mtu mzima akioa mwanamke binti mdogo anayemzidi miaka 20 kwenda mbele, kwa kipindi kifupi sana katika ndoa yao, yule mtu mzima mwanaume atakuwa anaongozwa na yule mke ambaye ni mdogo atakuwa ndio kiongozi katika familia. Wanasema uzoefu unaonesha hivyo. Sasa Allahu aalam walifanya utafiti wa sampuli gani. Lakini vile vile wanazungumzia kuhusu suala la lugha. Kuna kozi wanaofundisha inaitwa language and gender, maanake lugha na jinsia. Inathibitisha kwamba katika matumizi ya lugha na uwezo wa kutumia lugha, mwanamke ni mwerevu zaidi na ni hodari zaidi. Bali kwa siku moja mwanamke anazungumza maneno mengi sana kuliko mwanaume. Sasa ikithibitika kwamba katika fani hiyo, na kwa hakika katika mashule inafahamika masomo ya arts ambayo ni lugha, hasa lugha, wanawake wanakuwa mbele kama fasihi na mfano wake. Na fasihi lengo lake ni ujenzi wa jamii mpya kama watu wanavyofahamu. Na hili utaona kwamba kwa nini mwanamke katika lugha anakuwa mbele zaidi, anazungumza zaidi na mfano wake, kwa sababu huyu ni mlezi zaidi, ni mwalimu zaidi, ni mtu wa kwanza anayemfundisha mwanaye kusema, mwanamke. Kwa hivyo imethibitika kwamba anazungumza zaidi kuliko mwanaume, ni hodari zaidi katika kutumia lugha na mfano wake. Sasa tunaposema kwamba jukumu la msingi la mwanamke ni malezi, kumtengeneza binadamu, kumjenga binadamu, baadhi ya watu wanaweza wakadhani tumemdogosha mwanamke, tumemfanya ni mdogo sana, tumempa jukumu ambalo ni hamishi la ziada, si la msingi, tumemfanya yeye kazi yake ni kulea tu. Na pindi watu wanaposema hivyo, maanake wamelifanya jambo la kulea ndogo sana. Kwa nini hatoki yeye akaenda nje akafanya kazi kama wanaume? Kwa hivyo inaonekana kama vile amefanywa ni mdogo sana. Siku moja pananukuliwa kisa kwamba mmoja katika wanachuoni alitembelea library kubwa sana, na wakati anatembelea library ile anaikagua, nyuma yake kulikuwa na wanafunzi wengi. Kwa hiyo anapita katika vitabu mbalimbali, anavitizama, anavikagua. Mwishowe akageuka kuwageukia wale wanafunzi, akawauliza, je, mnafahamu vitabu vyote hivi vinazungumzia nini? Baadhi ya wanafunzi wakasema, Shekhe, hivi vinazungumzia siasa, hivi vya uchumi, hivi vya fiqhi, hivi vya biashara, hivi vya sijui jiografia. Wakataja zile fani mbalimbali na vile vitabu vilivyomo katika ile library. Baada ya kumaliza kuzungumza wale wanafunzi, Shekhe akawageukia akawaambia, la, vitabu vyote hivi mnavyoviona vinasema kitu kimoja tu. Vinasema ayyuhal insanu kun insanan, wewe binadamu kuwa binadamu. Yani malengo yote ya uchumi, ya siasa, ya jiografia, ya historia, ya fani zote, ya Kiswahili. Maanake unajifunza hata lugha ya kutumia na matumizi ya lugha, lugha gani inafaa zaidi, ya kiutu na isiyokuwa ya kiutu. Kwa hivyo fani zote lengo lake ni kumfanya binadamu awe binadamu, yani awe na utu na maadili. Sasa kama atakosa maadili na utu, hatakuwa ameendelea, hata kama atakuwa na barabara sana, nyumba, majengo marefu, madaraja mengi, mahospitali mengi, lakini hajawa binadamu vile anavyotakiwa awe, hana utu, hatakuwa ameendelea. Sasa kama mwanaume anatoka anajenga barabara, anajenga majengo marefu makubwa, anatengeneza gari, anatengeneza pikipiki, baskeli, godoro, anatengeneza vifaa mbalimbali, na mwanamke anamtengeneza binadamu. Yani yeye yuko ndani anamtengeneza nani? Binadamu. Hili jukumu si dogo, bali ulimwengu wa kibepari ndio unatuonesha kwamba kutoka na kujenga barabara ni jambo kubwa zaidi kuliko kubaki na kumlea na kumtengeneza mtu binadamu mwenye utu. Kwa sababu kinachojaliwa hapa si maadili, ni mali, uwezo wa kimada. Na ndio maana tukafikia mahala tukaona jukumu hili la mwanamke ndogo, na kwamba kukupewa jukumu hilo kadhulumiwa, lakini jukumu hilo ni la kumfanya binadamu aendelee, maana halisi ya maendeleo, jambo ambalo tumelidharau leo hii. Na hapa tulipofikia, huku kuharibika kwa maadili katika jamii zetu ni kwa sababu ya upungufu katika uwanja huo. Kwa hivyo hatuna budi ila kurejea nyuma katika haya maadili ya Kiislamu na kuhakikisha kwamba kila mmoja anapewa jukumu lake linalolingana na maumbile yake. Sasa maumbile ya kulea ni ya mwanamke kwa hakika. Kulea kwa maana ile ya kutunza na kumjali mtoto katika hatua zake za kila siku. Anaiweza mwanamke zaidi kuliko mwanaume. Mwili wake, namna alivyokuwa, upole na huruma alokuwa nayo inafanana sana na malezi. Lakini kazi za nguvu na kutoka kuhangaika na mambo ambayo yanahitajia ukakamavu yanafanana sana na maumbile ya mwanaume. Anaweza akatoka akabeba zege akafanya kazi hii, tembea kwenye jua akafanya ile na lile. Lile linafanana sana na maumbile yake na ule ukakamavu alokuwa nao. Huruma na upole wa mwanamke ni kwa sababu anamtengeneza binadamu anayehitajia upole na huruma. Ndio maana tunasema mara nyingi anaweza mama akamshtakia mwanaye kwa mumewe kwamba mtoto wako leo amefanya kadha na kadha na kadha. Ikisha mzazi wa kiume baba akachukua hatua, lakini anapochukua hatua yule yule mama ndo anaamka sasa kumzuia mume wake kwamba asifanye vile, kwa sababu anashindwa kustahamili. Huruma na upole aliokuwa nao haumruhusu kustahamili kuona vile, sababu ndivyo alivyoumbwa. Sasa mwanamke hatusemi katika Uislamu kwamba afungiwe ndani, kazi yake sasa nkulea tu watoto na nini. Tabani hilo si dogo, lakini kama tulivyosema kwamba kila tunapokwenda tutakuwa tunarejea katika Qur'ani na hasa katika Suratul Qasas ambayo tuliisoma katika darasa iliyopita. Tumeona kwamba anaweza kutoka mwanamke akafanya kazi za nje, lakini kodi yake, gharama yake isiwe ni kuvunja na kubomoa familia, kwa sababu lile ndio jukumu la msingi, lile ndio la awali anatakiwa alitekeleze. Ikisha haya mengine vile vile anaweza kuyafanya. Sasa mabinti wa Shuaib alayhi salam walitoka, na tuliona kwamba walitoka, lakini walielezea sababu ya kutoka na kisingizio ni kwamba wa abuna sheikhun kabir, baba yetu ni mzee sana, ndio sababu tumetoka. Na ilipobidi kwamba sasa wamempata mtu ambaye ni Musa anaweza kuajiriwa, wakashawishi kwamba aajiriwe ili angalau wao sasa waache lile jukumu ambalo liliwatoa kwa dharura tu. Na sifa moja alompa katika zile sifa mbili ni qawiyu, mwenye nguvu, shupavu, anaweza. Basi yeye aajiriwe. Akiajiriwa tena sisi tutatulia, hatutofanya yale majukumu ya wanaume. Sasa anaweza kutoka akafanya kazi yoyote kwa sharti alinde ile mipaka Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kutoka. Sasa leo tizama, kuna majukumu ambayo yanafanana sana na maumbile ya mwanamke. Kwa mfano nursing, uuguzi, mtu kuwa muuguzi, kutizama hali za wagonjwa na kuwajali na yale yote yanayofanywa na wauguzi mahospitalini. Mwanamke kwa maumbile yake anayaweza sana kuliko mwanaume, yanafanana sana na maumbile yake. Si vibaya akatoka, bali inaruhusiwa kutoka akayafanya kwa mipaka ya Kiislamu. Hili halina mushkili katika Uislamu na ni jambo linakubalika. Sasa pakipatikana wauguzi leo hii hawana upole wala hawana huruma, watakuwa wametengenezwa na mazingira tunayoishi, lakini ni kinyume na maumbile yao. Na ndio maana tulisema siku moja kwamba hadithi ya kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra tuielewe vizuri sana, kwamba kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra, katika maumbile yake ya asli ya kumtambua Mungu. Maana ya kumtambua Mungu ni kuwa katika ile hali yako ya uhalisi alokuumbia. Kwa hivyo upole na huruma mwanamke ni fitra aloumbiwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ametoka katika hali hiyo, basi fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, maanake mazingira sasa yanawatia katika Uyahudi, Unasara au Majusi, maanake nje ya duara la Uislamu wanakuwa na tabia ambazo si za Kiislamu. Kwa tutasema haya ni mazingira aliyoyakuta baada ya kuzaliwa yamemwathiri hivyo. Kwa hivyo leo hii kwa mfano, wake zetu, mama zetu wanapokwenda mahospitalini, hasa katika matatizo ya wanawake, asilimia kubwa ya madaktari ni wanaume. Kwa hivyo wanatoa hijabu zao, sitara zao mbele ya watu ambao si maharimu wao, ni watu ajnabia. Kwa hivyo wanakaguliwa na watu pengine pia hata si Waislamu, ni kinyume na Uislamu. Taban tunalazimika hilo, lakini hii inaashiria kwamba ni wajibu sasa, ni wajibu kwamba mabinti na wanawake wa Kiislamu wasome fani mbalimbali ambazo zitasaidia kulinda Uislamu na zile sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wasukume mabinti zao kusoma masomo ya sayansi, hasa masomo ya udaktari, ili leo kesho tuwe na madaktari wa Kiislamu wanawake watakaowatibu wanawake. Sasa jambo hili huwezi ukasema mwanamke haruhusiwi kutoka. Atatoka alifanye kwa sababu ni dharura na ni wajibu lifanyike, ili angalau kulinda ile heshima, siri zile za wanawake wazisikie wanawake wenzao, wawakague wanawake wenzao, wawatibu wanawake wenzao. Hivi ndivyo Uislamu ulivyokuwa, unalinda heshima kwa namna hiyo. Kwa hivyo ni wajibu watoke, lakini hata kama si dharura, katika hali ya kawaida anaweza akatoka akafanya biashara, akafanya shughuli yoyote, lakini kwa sharti iwe katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, pasiwe na maingiliano yaliyopita mipaka. Sasa baada ya kueleza hayo, aya tuliyoisoma ni aya 34 katika surati An-Nisa. Inasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhi, kutokana na vile Mwenyezi Mungu alivyowafadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kutokana na kile walichokitoa katika mali zao. Katika aya hii kwa leo inshallah tutatizama vipengele vitatu. Kwanza, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Pili, bima faddala. Tatu, bima anfaqu. Tunafahamu aya hii vizuri sana kwamba Mwenyezi Mungu anasema wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Inawezekana ikawa kwa maana pana wasimamizi katika nini? Katika kila jambo, manake katika familia, nje ya familia, katika nchi, katika jamii kwa ujumla. Na inawezekana kwa maana finyu, kwa maana ya kwamba katika familia, yani mume ni msimamizi wa mke. Kwa maana nyingine, wanaume kwa maana ya waume ni wasimamizi wa wanawake kwa maana ya wake. Hii ni maana khas. Hatutizame hii maana, tuache maana hiyo nyingine ambayo katika mfululizo wa darasa zetu tutazungumza. Je, anaweza kuwa kiongozi wa umma? Huo ni mjadala mwingine. Lakini Mungu aliposema arrijalu, wanaume, Qawwamuna ni wasimamizi, ala nisai, kwa wanawake. Ni kama vile kauli taarifa, kama wanavyosema, kama vile anatoa taarifa ya jambo ambalo lipo, lakini ukweli hasa anatufundisha kwamba ni lazima iwe hivyo. Yani ni lazima wanaume wawe wasimamizi wa wanawake. Na tumesema kwamba usimamizi huu ni uongozi, ni utawala. Na familia ni sampuli ya jamii, ni sampuli ya jamii ndogo. Na aya hii inatuonyesha dharura ya kuwepo na kiongozi katika jamii. Sawa sawa jamii hiyo ni familia au ni jamii kubwa, ni umma. Na suali anaweza kuuliza mtu sasa, kama ni dharura pawepo na kiongozi, na hiyo sio dharura tu sharia tu, lakini ni aklia pia, kiakili vile vile, sio kisharia tu. Sasa suali ni kwamba awe nani? Je, awe mwanaume au awe mwanamke au awe wote wawili? Maanake lazima awepo. Kwa hivyo imma awe ni mwanaume au awe ni mwanamke au awe wote wawili. Lakini alipokuwa ni mwanaume ni kwa sababu maumbile yake yanafanana na wadhifa aliopewa, jukumu aliopewa. Anaweza kuwa na maamuzi ambayo hayarejei nyuma, hayatawaliwi na upole na huruma. Mwanamke anaweza kuvunja maamuzi ya haki kwa sababu ya upole, kwa sababu ya huruma. Kwa hivyo ana mambo mengi tofauti na mwanaume. Katika hili la uongozi yeye si lake, maumbile yake hayafanani. Hata wakitokea baadhi ya wachache wakaweza, bado haitokuwa ni kanuni ya jumla. Na siku moja anazungumza na mwenzangu mmoja, alikuwa na mzozo kwenye familia. Sasa baadaye namuuliza umekwishaje? Ananiambia wasilahuhu albukau. Maana tunasoma katika dua kwamba Mwenyezi Mungu Bwana msamehe mja huyu ambaye silaha yake ni kulia. Maanake anapolia kwa Mwenyezi Mungu tayari anakuwa ametoa silaha kubwa kwa Mungu amuonee huruma. Sasa ananiambia maana yake ni kwamba tumemaliza mzozo ule kwa kulia, kwa sababu ikawa kulia kwake ndio silaha ilionishinda mimi. Nikaona bwana yaishe katika hali kama hii, basi haya mambo yaishe na mzozo ukaisha. Sasa leo hii hata kama panataka kutokea ajali anaweza asione imetokea vipi, lakini mwanaume anaweza kuitizama na akaona inavyotokea. Yeye atafumba macho, nafsi yake haimruhusu kuona. Kwa hivyo atafumba macho, baadaye ndo atizame kilichotokea. Sasa huu ni ukweli ambao tunao, unaonyesha kwamba ana upungufu katika ujasiri, na si kasoro, ni kwamba hiyo tabia inamfaa sana katika malezi, inalingana sana na jukumu lake la kimalezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema arrijalu qawwamuna ala nisa, ni wasimamizi wa wanawake. Na hii qawwamuna kilugha hakusema qaimuna ala nisai, amesema qawwamuna. Kuna kutumia shadda pale kuonyesha kwamba kuna matumizi ya mabavu na nguvu na ukakamavu katika hilo, kwa sababu ni suala la kiutawala. Lakini ukilitizama kwa makini kwamba huo utawala aliopewa una masharti gani, tutayazungumza huku mbele, tutaona na hadithi nyingi. Lakini masharti yote yako chini ya mwavuli wa uadilifu. Sasa kama yako chini ya mwavuli wa uadilifu, yeye si kiongozi tena, uadilifu ndio kiongozi. Yeye ni mwakilishi wa Mungu. Na hii tuielewe vizuri, kwa maana ya kwamba mwanamke ikiwa atasimama amwambie mumewe, kwa nini huswali? Lazima uswali, amka uswali, fanya kazi, ulete chochote nyumbani. Hiyo ni kheri, si kheri? Anamwamrisha mumewe, anatakiwa amtii au simtii? Anatakiwa amtii, sio? Sasa kiongozi ni nani pale? Kwamba mume huswali, hufanyi kazi ukaleta matumizi nyumbani, ni mtu mwenye hasira na vurugu, mlevi. Ikisha mkeo anakuambia, anakuamsha asubuhi, lazima uswali, na usiposwali anakukemea na kukuonyesha, manake makemezo ya Kiislamu, kukuonyesha zile ahadi mbaya za yule asiyoswali, na anakuhimiza kufanya kazi, anakukataza kukunywa pombe, ulevi. Kiislamu unatakiwa umsikilize, ni wajibu umsikilize.
Sasa nani kiongozi? Automatically tilqaia amekuwa yeye, kwa sababu msingi ni uadilifu. Unaweza kukupokonya jukumu hata kama Mungu kasema arrijalu qawwamuna ala nisai, kwa sababu sharti ya ule uongozi uliopewa ni kusimamia uadilifu. Ukipoteza ule uadilifu, hadithi inasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kwa kiumbe katika kumwasi muumba. Kwa hivyo taa yako inapotea, huna haki, huna mamlaka tena kwake. Sasa ndo hivi sisi tumebaki tu, mwanamke akikwambia hata haki unamwambia wewe hujui Mwenyezi Mungu kasema arrijalu qawwamuna ala nisai, lakini kwa misingi gani? Na ndio maana tutakuja kutizama katika suala la kuoa wake wengi insha Allah, tutaona kwamba tatizo la watu ni kutizama ruhusa, si kutizama masharti yaliyowekwa. Kwa hivyo anatizama ile ruhusa iliyotolewa tu, lakini Mungu kaitoa kwa masharti gani? Haya, arrijalu qawwamuna ala nisai katika nini? Kwa masharti gani? Kwa hivyo utaona kwamba mwanamke akiwa ni mwadilifu zaidi, akasimamia uadilifu katika nyumba, ukweli na uhalisia, atakuwa yeye kiongozi. Kwa sababu kinachoongoza ni uadilifu, kinachoongoza ni kusimamia mambo ya Mungu. Kwa hivyo anayeongoza ni Mungu, wewe unatakiwa usimamie mambo ya Mungu tu. Kwa hivyo tuelewe kwamba hapa hajadhulumiwa mwanamke, bali kinachotakiwa ni kwamba atendewe. Kwa hivyo hiyo ndio maana arrijalu qawwamuna ala nisai. Lakini kwa upande mwingine, je, mwanaume kuitwa kwamba ni msimamizi kwenye nyumba ni ubora? Je, kipimo cha ubora ni hicho katika Uislamu? Kipimo cha ubora Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu zaidi. Kwa hivyo wewe unaweza ukawa ndio rajulun, mwanaume, lakini wakati huo huo mkeo ni bora kuliko wewe. Hilo linawezekana na mara nyingi linakuwa hivyo. Inawezekana na mara nyingi linakuwa hivyo. Na mara nyingi tunazungumza kwamba ajabu hasa viumbe hao Mungu kawaumba katika maumbile ya ajabu. Leo hii wewe mwanaume, waliyadhu billah, ukizini ikafahamika amezini bwana yule, kafanya jambo la haramu, na mkewe akafahamu, mzozo ukawa mkubwa, lakini ni rahisi sana kukaa chini akakusamehe. Hutokea mara nyingi hivi. Lakini yeye akizini na wewe ukajua, huruma yako na msamaha wako, kama utapatikana unachelewa sana. Sasa hatusemi kwamba tunashawishi watu wafanye kwa sababu wanatakiwa kusameheana, hapana, lakini tunaonyesha hiyo tofauti ilivyokuwa. Kwa hivyo huu usimamizi hauoneshi ubora. Anaweza akawa mkeo ni bora kuliko wewe, kwa sababu kigezo cha ubora ni kingine kabisa. Sasa Mughira ibn Shu'ba ana maneno mazuri sana, anasema hivi: an-nisa'u arba'un war-rijalu arba'atun, wanaume au waume ni wa aina nne, wake ni wa aina nne na waume ni wa aina nne. Yani katika jamii kuna wake wa aina nne na kuna waume wa aina nne. Kisha anasema rajulun mudhakkarun wa imra'atun muannathatun, kuna mke, kuna mume mwanaume na kuna mke mwanamke. Maana mume mwanaume ni yule mume ambaye anabeba sifa zote za kuwa ni mwanaume, shupavu, jasiri, anaimiliki nyumba yake, anaiendesha nyumba yake. Huyu ni mume mwanaume. Na mke mwanamke ni yule mke ambaye ana sifa zote za mwanamke, hana sifa za kiume. Kisha anasema fahuwa qawamun alaiha, huyu mwanaume wa tabia hiyo na mwanamke wa sampuli hiyo, mwanaume atakuwa msimamizi wa huyo mwanamke wakiwa na sifa hizo. Ikisha wa pili ni rajulun muannathun wa mra'atun mudhakkaratun, yani ni mwanaume, yani mume mwanamke, mume mwanamke na mke mwanaume.
Manake huyu mume ana sifa zote za mwanamke. Akiulizwa jambo anasema ngoja nimuulize mke wangu, mpaka mke wangu aseme. Hana maamuzi. Manake tutaona kwamba katika maumbile ya wanawake wana tabia tegemezi, sifa tegemezi, yani hawezi kuamua maamuzi ya mwisho peke yake. Akili yake inamtuma kwamba kuna ambaye wa kusema au wa kumshauri. Anaweza akawa ni mwanamke mwenzake au ni mwanaume, lakini ana maumbile hayo ya kuwa tegemezi. Kwa hivyo mwanaume wa pili, mume wa pili ni huyu ambaye ni mume mwanamke. Alafu kuna mke mwanaume. Manake mke ana sifa zote za kiume. Pengine anampiga mumewe, anamwamrisha mumewe, anafanya kila jambo. Yeye akiingia mumewe hasemi tena. Watu hao wapo katika jamii. Na ndio maana utaona kwamba leo hii panapiganiwa haki za wanawake, tayari wanaume wameanza kutengeneza vyama vya haki za wanaume. Kama ilivyokuwa Kenya, kuna chama kimoja kule. Na aibu kubwa ni kwamba mwanaume hawezi kusema tu, hilo ndo kasoro kubwa. Lakini wapo wanaopigwa na wameunda vyama na wanatetea haki za wanaume ambao wanadhalilishwa na wake zao kwa kupigwa. Na kwa hakika wakati fulani tuliitwa katika kesi fulani na marehemu shekhe ya sampuli hiyo, na aliyekuja kushtaki ni mume, namna mkewe anavyompiga, na alikuwa akimpiga kwa namna mbaya, manake mara nyingine anangojea alale pia ndo anaokota gongo anampiga. Sasa kuna huyu mume wa sampuli hii, Mughira anasema fahiya qawamatun alayhi, huyu mwanamke atakuwa ndo msimamizi wa huyo mwanaume, yeye ndo atakuwa atatawala nyumba. Bila shaka hiyo ni kinyume na Uislamu. Ikisha watatu anasema hivi, ni rajulun mudhakkarun wa mra'atun mudhakkaratun, yani ni mume mwanaume na mke mwanaume. Yani hawa anasema Mughira, fahuma kalwaalaini yantatihani, hawa ni kama mabeberu wawili, kila mara wanachuana, wanapigana. Maanake ni mafahali wawili, hapakaliki katika hiyo nyumba, mapambano kila mara yapo, ushindani. Na ndugu zangu, ubepari unataka kumfanya mwanamke awe hivyo. Yani moja katika njia zinazotumika kuvunja familia leo hii ni kumfanya mwanamke sasa kumjaza mambo ambayo yeye atakuwa vile vile ni fahali wa pili katika nyumba. Ndiyo maana mfumo huu umechangia mapambano sana katika nyumba na watu kuzozana na ushindani na mvutano, na hatimaye familia zinavunjika. Ndio maana tukasema ile dhana ya empowerment of women, kuwawezesha, ni kuwapa uwezo wa kuweza kupambana, kwa sababu kuna mtu ambaye anawadhulumu, mfumo dume. Kwa hivyo hili pia linataka kumpa yeye nafasi ya mapambano katika familia. Kwa hivyo hawa watakuwa ni mafahali wawili, siku zote ni mizozo, hapakaliki, hapana amani. Ikisha wanne ni rajulun muannathun wa mra'atun muannathatun, mume mwanamke na mke mwanamke, wote ni magoigoi, wote hawazimi hawawashi kama wanavyosema Waswahili. Na Mughira anasema hapa, fahuma la yaflahani wala yatiyani bikhairin abada, hawa wawili hawafaulu wala hawaleti khairi yoyote. Labda wanahitajia ushauri wa nje ya familia mara nyingine katika maamuzi ya nyumbani kwao. Na inatokea mara nyingine wakaoana watu wanafanana hivyo, ikawa wote hawana hata maamuzi ya mwisho katika jambo lao. Kwa hivyo suali hapa ni kwamba nani, je, awe ni mwanaume mbele au awe ni mwanamke au wawe wote wawili? Tumeona kwa upande wa mwanaume namna anavyofanana na nafasi ile. Sasa hii ni nukta ya kwanza ya qawwamuna. Mwenyezi Mungu anaelezea kwa nini arrijalu qawwamuna ala nisai. Mbali na haya maelezo tuliyoelezea, pia Mwenyezi Mungu anaelezea kwa kusema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kutokana na namna Mwenyezi Mungu alivyofadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Yani Mwenyezi Mungu anatoa kanuni ya jumla hapa, kwamba kanuni ya jumla katika taratibu za Mwenyezi Mungu ameweka hiyo kanuni sunna ya mufadhala, at-tafadhul.
Ili maisha yaendelee kuwepo, lazima pawepo na aina fulani ya mwingine kuwa juu, mwingine kuwa chini. Kanuni hiyo imetumika hapa pia. Yaani watu wote wangekuwa wanamiliki maduka, wote wanauza mikate, nani atanunua kwa mwenzake? Kwa hiyo lazima pawepo na tofauti. Watu wote wakiwa matajiri, nani atamwajiri mwenzake? Pia wote wakiwa maskini, nani atamwajiri mwenzake? Kwa hivyo utaona kwa aya nyingi za Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema amedhalilisha baadhi kwa wengine, amewafadhilisha baadhi kwa wengine, sawa sawa katika ilmu, katika mali, katika hikma, katika sifa nyingi. Hiyo tafadhul, kuwepo na tofauti hizo, akawepo alokuwa juu na alokuwa chini, hiyo ndio inafanya maisha yaendelee. Kwa hivyo wote hawawezi kuwa sawa, maisha yatasimama katika hali kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ni moja katika hikma, na aliyemteua hapa Mwenyezi Mungu ni mwanaume, kwamba ndio awe mbele kwa sababu tulizozielezea. Lakini sababu ya pili, Mwenyezi Mungu anasema wabima anfaqu min amwalihim, na kutokana na kile walichokitoa katika mali zao. Pia hapa panaweza pakawa na maana am au khas. Maana maalumu hapa ni kwamba hawa wametoa mahari, mwanamke hakutoa mahari. Swali litakuja, kwani mahari maana yake ni nini katika Uislamu? Ndio tumesema wakati wake tutalizungumzia, kwa sababu kuna wapiganiaji haki za wanawake wanaopigania kuondoshwa kwa mahari kwa sababu ni njia ya kumdhalilisha mwanamke. Je, Kiislamu ndio hivyo? Sasa moja katika maana kwamba mwanaume kawekwa mbele kwa sababu ya alichokitoa katika mali yake, moja katika maana ni mahari ambayo si wajibu kwa mwanamke. Na nyinyi nyote mnajenga familia pamoja, kwa nini utoe wewe peke yako, yeye hatoi? Na yeye anahitajia mume pia, lakini Mungu kaweka kwamba utoe wewe, yeye hatoi. Lakini la pili ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba ni wajibu kwa mume kutoa gharama zote za maisha, za matumizi kwa mkewe, malazi, chakula, mavazi, matibabu na mahitaji mengine yote, si wajibu kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanaume ndiye anayetoa. Mungu anasema kwa sababu hiyo pia kwamba huyu anatoa cha kwake, basi angalau awe pia na yeye ana kauli ya kusema usitoke. Ukitaka kutoka umuombe ruksa kwake, mbali na sababu nyingine zote tulizozielezea. Kwa hivyo Kiislamu, na hii ndio nukta muhimu, kwamba Kiislamu kwa hakika hasa mwanamke ni malkia. Sasa wewe katafute Waislamu utizame kweli ni malkia, hilo ni swala jingine. Lakini uhalisia wa Kiislamu ndivyo ilivyokuwa, kwamba yeye akae, aletewe chakula, nguo, atibiwe, apewe kila kitu, na yeye senti 5 yake hawajibiki kuitoa. Na lau kama ataitoa ana haki ya kudai, japokuwa mmekaa meza moja mkala ile aliyoitoa. Yani anaweza kutoa senti yake ikatumika mkala wote, lakini ni deni kwako. Fiqh ndivyo inavyosema, anaweza kukudai na wewe umlipe, Allahumma ila akusamehe. Kwa hivyo hawajibiki yeye kukutunza wewe, na lao akifanya itakuwa ni ihsani tu, lakini si wajibu. Kwa hivyo wewe mume ndio lazima ufanye hivyo. Na hapa ndipo inapaswa tuelewe kwamba ile infaq ndiyo inakupa nafasi wewe ya kutiiwa na kusikilizwa. Unapokuwa wewe hutoi chochote, lakini unataka kusema kila kitu usikilizwe, ni kinyume na Uislamu. Kwa hivyo unapunguza sehemu katika mamlaka yako kwa mkeo pindi unapokuwa wewe unatunzwa na mkeo. Na taban si haramu, lakini itakuwa Allahu aalam ni haramu au karibu na haramu ikiwa unaweza kufanya kazi na hufanyi, yeye ndo anafanya kazi, akulishe, akuvishe, akunini, na wewe ukikaa mezani kula unamwambia samaki gani mlonunua hii, mngenunua samaki fulani hii, mara nyingine msinunue hii, Lakini yeye ndio kanunua akaileta mezani. Wewe maisha yako Safa na Marwa, unakwenda pale unacheza bao na dumna, na akiacha za kwake vibaya tu, ukizipata pia unanunulia mirungi, unazichukua pia. Taban mambo haya yapo katika jamii zetu, kwamba bwana anatunzwa na mkewe, na pia Za mkewe zikiachwa mezani akizipata anazichukua. Lakini hawa viumbe wameumbwa katika roho ya huruma ajabu. Stili bado ni mumewe, na pengine asimshtakie mtu, akatafuta nyingine na maisha yakaendelea. Sisi hatuna nafsi hiyo. Kwa hivyo huyu anatakiwa aishi maisha ya kwamba anapewa, na ndio maana tukasema kwamba ni vigumu sana mwanamke wa Kiislamu wa kweli kusema kwamba mwanaume kuwa msimamizi ni dhulma, kwa sababu maana ya usimamizi ni kuleta matumizi, kumhudumia, kumtibu, kufanya mambo yote hayo. Hiyo ndiyo maana ya qawamun. Sasa sisi tukitizama tu usimamizi, alafu yale masharti yanayokufanya uwe msimamizi huyatekelezi, tutakuwa tumefanya makosa. Sasa ikiwa mwanamke anahudumiwa hivyo na ni wajibu ahudumiwe hivyo Kiislamu, usawa utoke wapi tena hapo? Usawa ni jamii ya kibepari ambayo haijasema mwanamke ahudumiwe na mumewe. Pale ndio mwanamke anaweza kuibuka kwamba hali hii lazima tuwe sawa. Ndio maana tukasema mazingira ndiyo yanaofanya papiganiwe haki za sampuli hii. Lau Uislamu ungetawala, waume wakafanya wajibu wao, nafasi bali mwanamke angepigania hali hiyo iendelee, kwa sababu mwanaume ana haki ya kusimama kusema mwanaume kwamba mbona mwanamke anapendelewa, mahari nimpe mimi, kisha matumizi yote bado nimpe, na yeye hata akirithi akapata kwa njia yoyote ya kwake. Kwa hivyo mwanamke ana nafasi ya kusema ya kwangu, lakini mume anasema ya kwetu. Je, si dhulma? Lakini tunasema ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyozigawanya zile haki. Sasa tunahitimisha darasa yetu inshallah kwa maelezo haya ya mwisho. Pamoja na huo usimamizi uliosemwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna kitu cha muhimu sana hapa. Tumesema kwamba kinachosimamia na kinachotawala kwa hakika ni uadilifu, si mwanaume. Bali mwanaume ni mwakilishi tu wa ule uadilifu. Akiukosa anapoteza ile heshima na nafasi yake. Kwa hivyo ni mwakilishi wa Mungu tu, Mungu ndiye anayesimamia. Ukipoteza ule uwakilishi, ile heshima yako na kaimuma inapotea. Sasa msingi wa ndoa ni nini? Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kwamba katika alama zake Mwenyezi Mungu kwamba yupo ni kule kuumbieni nyie kutokana na nafsi zenu wake ili mpate utulivu kwao, na akaweka baina yenu mapenzi na kuhurumiana. Hilo la mapenzi, kuhurumiana, ndio msingi wa ndoa. Sasa likikaa vilivyo, ile kaimuma, ule usimamizi wa mwanaume utakuwa katika mazingira gani? Kwa hivyo mwanamke, tumewahi kusema siku moja, almar'atu quwwatuha fi dha'fiha, mwanamke nguvu zake ni katika udhaifu wake, si ndio? Yani ile kuwa ni dhaifu, ni kiumbe dhaifu, mpole, mwenye huruma, hastahamili mambo makubwa makubwa, nguvu zake ziko pale. Mwenye upendo na mapenzi, ile ndio nguvu kubwa ya mwanamke katika huo udhaifu wake. Na nguvu hii akiitumia vilivyo, ile arrijalu qawwamuna ala nisai inakuwa an-nisau qawwamati ala arrijal, yani automatical, tilqaiyan, yeye ndio atakayekuwa kiongozi kutokana na ule udhaifu atakaotumia alokuwa nao, ndio nguvu yake ile. Kwa hivyo mtu atakuwa jasiri huko na nini, lakini mkewe akisema atakwenda kukopa tena kwa furaha kabisa, sio kwa kutenzwa nguvu, la, kwa mapenzi. Kama akiwa amefahamu hiyo silaha, akawa nayo hii silaha. Sasa utaona hii qawamuna pia maana yake si dhulma. Bado mwanamke ana nafasi akisema mume wangu nataka hivi, da, wakati huo tena mwanaume hana la kusikiliza, lazima atekeleze. Kisa nini? Namna anavyompenda, namna anavyomjali. Na huu ndio msingi wa ndoa na ndio muhimili wa ndoa. Sasa ndoa nyingi zinavunjika kwa kuvunjika muhimili huu.
Na hii ni kwa sababu watu hufikiria kwamba siku ile walipooana namna walivyokuwa wakipendana basi yataendelea tu hivyo hivyo. Hapana, ni kama vile mmea ambao unahitaji kumwagiliwa maji, kutiliwa mbolea na mfano wake. Na ndio maana Mtume anasema peaneni zawadi mtapendana. Kwa hivyo kuna njia nyingi sana. Sasa si tulipoamua kwamba basi tena tushaoana, mtu kishazaa mtoto wa kwanza wa pili, tushazoeana, basi hakuna tena kujadid yale mapenzi baina yenu, ndoa zinavunjika. Mwanamke anashindwa kummiliki mumewe, mumewe anakuwa ndiye ile anatumia mabavu vile vile kuitawala nyumba. Kwa hivyo tuelewe kwamba bado ana silaha kubwa ya kwamba akisema kwa namna nzuri kabisa bado atasikilizwa na itakuwa kana kwamba yeye ndiye anayeamua. Mume wangu mimi nikimwambia atanisikiliza, na kama haifai wanasikilizana, wanazungumza, wanafikia hatima kwa mapenzi kabisa. Sasa ile kaimuma ya mwanaume na ule umabavu ambao mtu anaweza akasema amependelewa utakuwa umepotea hapa, na kilichopoteza ni yale mapenzi yaliyokuwa baina ya mwanaume na mwanamke. Nahisi kwamba tuishie hapa katika darasa yetu ya leo inshallah, kwa matarajio kwamba tutaendelea hapo tulipokomea katika darasa ijayo. Tuko katika majalis za Muharram, lakini tutaona kwamba je, tutaendelea na darasa hizi au tutaweka kitu kingine, tutaona inshallah. Kama kuna swali, nasallallahu al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yarda innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Kama kuna swali lolote katika haya, basi ziara inshallah.